Hapo jana. Ankara imeongeza mashambulizi yake huko Syria tangu ndege za kivita za Russia zinazowasaidia wanajeshi wa Syria kuwaua wanajeshi wake 33 siku ya Alhamisi.
Na wewe unaacha hivyo. Unaanza kutia commentaire vyako. Yeye hapo commentaire vitu ile iko yake. Sio walikujibu hivyo. Wewe unaacha.
Mwasisi wa kanisa la Shincheonji nchini Korea Kusini, Lee Man-hee alipiga magoti kabla ya kuzungumza na waandishi wa habari hii leo na kuomba radhi kutokana na kuenea nchini humo kwa ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona.
Uko nasema bongo.
Karibu nusu ya watu 4,000 walioambukizwa na ugonjwa huo nchini humo ni waumini wa kanisa hilo linaloendesha shughuli zake kwa siri. Lee aliomba radhi kwa serikali na wananchi baada ya maafisa wa mji mkuu wa Seoul kuwasilisha mashtaka ya mauaji dhidi yake kwa kukataa kushirikiana na maafisa wa serikali ili kuudhibiti ugonjwa huo. Korea Kusini ilithibitisha kuwepo na watu wengine 599 walioambukizwa na virusi hii leo na kufikisha idadi ya watu walioambukizwa na korona kuwa 4335 na kuna watu 26 waliofariki hadi hivi sasa.
Blood vitu wanaweka madawa.
Na ramani ya video inaonyesha mahala watu 50 waliouliwa kufuatia mashambulio kadhaa yaliyofanywa na magenge ya wahalifu katika vijiji vitatu kaskazini mwa Nigeria.
Kongo ndio haijafika.
Maafisa wa jimbo la Kaduna ambako mashambulizi yalitokea katika vijiji vya Karewa, Zareawa na Minda wanasema kundi la washambulizi 100 waliwashambulia waumini waliokuwa wanatoka msikitini baada ya sala alfajiri.
Tanzania ndio ishafika.
Mbunge wa jimbo hilo Zayad Ibrahim ameliambia shirika la habari la AFP kwamba hadi hivi sasa ni miili ya watu 50 iliyopatikana na kuna wengine wengi waliojeruhiwa baada ya washambulizi kuingia katika nyumba zao na kupora mali na baadaye kutia moto nyumba zao.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na Abdu Shakur Abud. Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA. Tuangazie sasa siasa za Marekani. Pete Buttigieg amejiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania uteuzi wa chama cha Democratic katika uchaguzi wa rais wa Novemba mwaka huu. Buttigieg, meya wa zamani wa South Bend, Indiana, amesema amefanya uamuzi mgumu baada ya kumaliza katika nafasi ya nne kwenye uchaguzi wa awali katika jimbo la South Carolina bila kuungwa mkono na mjumbe yoyote.
Today is a moment of truth.
Kesho.
Leo ndio siku ya kusema ukweli. Baada ya mwaka mzima wa kutembea kila mahali, kukutana na kila mtu na kutafuta kura ya kila mtu, ukweli ni kwamba njia imekuwa ndogo sana kwa nia yangu kugombea urais kufaulu.
Alafu saa mbili Teresa tena.
Buttigieg hajatangaza kumuunga mkono mgombea yeyote kati ya waliosalia kwenye kinyang'anyiro, lakini ameahidi kufanya kila awezalo kuhakikisha kwamba mgombea wa Democratic anashinda uchaguzi mkuu.
Nani? Entre nani? Kidum.
Buttigieg amekuwa mtu wa kwanza aliye katika mapenzi ya jinsia moja kugombea urais Marekani. Kampeni yake ilianza vizuri sana kwa kushinda jimbo la Iowa na kumaliza wa pili katika jimbo la New Hampshire, lakini alipata ushindani mkali kutoka kwa aliyekuwa makamu wa rais Joe Biden aliyeshinda jimbo la South Carolina na mwenye ufuasi mkubwa kutoka kwa Wamarekani weusi.
Anaoga ya wanaume kuoana. Lakini sasa iko na shida kwa hiyo wangu anafanya. Iko na shida sana. Nalisha jitosha.
Na wakati idadi ya wagombea ikiendelea kupungua, waliosalia wanakabiliwa na mtihani mkubwa kesho Jumanne, siku maarufu kama Super Tuesday. Wapiga kura wa Democratic katika majimbo 14 ikiwemo katika majimbo yenye wajumbe wengi zaidi ya California na Texas watakaposhiriki kura ya awali kuamua atakayepata uteuzi wa chama katika uchaguzi mkuu wa Novemba. Ukusanyaji wa maoni unaonyesha kwamba aliyekuwa makamu wa rais Joe Biden atashinda katika majimbo 7, huku seneta wa Vermont Bernie Sanders akitarajiwa kushinda katika majimbo 6.
Sana mnadanganyaka, mbona alishinda sana majimbo 10?
BMJ Muridhi ana ripoti.
Mbona alishinda saba na alishinda 10?
We know that all eyes are on North Carolina.
Kufuatia uchaguzi wa awali katika majimbo manne, Iowa, New Hampshire, Nevada na South Carolina, mchakato huo sasa unaingia awamu mpya na muhimu ambapo wapiga kura katika majimbo 18 wataamua mwelekeo wa kisiasa wa chama cha Democratic.
Hao wote walitoka hapo.
Ni siku ambapo majimbo mengi zaidi yatapiga kura za awali kwa wakati mmoja na matokeo yake yanatarajiwa kutoa picha halisi kuelekea kwa kinyang'anyiro cha mwezi Novemba. Majimbo ya Alabama, Massachusetts, Arkansas, California, Colorado na Maine ni kati ya yale yatakayopiga kura. Mengine ni Minnesota, North Carolina, Oklahoma, Tennessee, Texas, Utah, Vermont, Virginia na American Samoa.
Kesho pia ni muhimu kwa sababu ya idadi ya wajumbe wanaoshindaniwa, kwani baadhi ya majimbo yenye idadi kubwa zaidi ya watu yakiwemo California na Texas yatapiga kura. Ni baada ya uchaguzi huo ambapo itajulikana kila mgombea atapata wajumbe wangapi kati ya wote 1344 kutoka majimbo hayo 18, hii ikiwa ni asilimia 34 ya wajumbe wote nchini. Hali kadhalika Wademokrat wanaoishi nje ya nchi wataanza kupiga kura kesho Jumanne na wataendelea na zoezi hilo hadi tarehe 10 mwezi huu. Joe Biden akionekana mwenye hamasa kubwa baada ya kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa South Carolina, anasema ana matumaini kwenye majimbo hayo.
Siku chache zilizopita vyombo vya habari
Lakini sasa kwa sababu
Jana tu
Kwa mara ya kwanza katika mchakato huu wa chaguzi za awali, jina la mgombea urais bilionea Michael Bloomberg litakuwa kwenye orodha ya wawaniaji. Hii ni licha ya bilionea mwingine Tom Steyer kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho akisema kwamba haoni ishara yoyote kwamba atashinda katika uchaguzi ujao.
Lakini nilisema kama sitaona njia yangu ya kushinda, basi
Wanabakia wangapi?
Na kwa hakika sioni njia yangu.
Wademokrat walianza na wagombea 29, lakini kufikia jana 22 walikuwa wameshajiondoa. Kwa jumla kuna wajumbe 3979 wanaoshindaniwa na mgombea anahitaji angalau wajumbe 1991 ili kuibuka mshindi moja kwa moja kuelekea kwa mkutano mkuu wa chama cha Democratic ambapo mgombea atatangazwa rasmi. Kwa sasa baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba huenda kusipatikana mshindi wa moja kwa moja na kufikia wakati huo. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran BMJ Muriithi. Bila shaka mtazamaji, ni siasa ambazo kwa sasa ndio zinaendelea kurindima hapa Marekani, na kila mgombea anajizatiti angalau kupata wajumbe 1900, zaidi ya 1900 ndio akaweze kuwa anatangazwa kwamba yeye ndiye anaweza kupeperusha bendera ama tiketi ya chama hicho kuelekea uchaguzi wa Novemba. Tunakamilisha awamu ya kwanza ya Duniani Leo ambapo tumeangazia siasa za Marekani, tumeangazia siasa za Sudan ambapo serikali imewafuta zaidi ya mabalozi 100 pamoja na virusi vya korona ambavyo vinaendelea kusambaa katika sehemu mbalimbali za dunia. Tukirejea katika sehemu ya pili, vile vile tutaangazia wazazi wanaotaka watoto wao watoke China, hasa wakati ambapo korona inaendelea kuambukia ama kusambaa katika sehemu mbalimbali za dunia. Hii ni Duniani Leo.
Yako.
Lala kwanza lala.
Pamoja hapa tulale usiku na mtoto. Sasa wewe uko unaendelea kusingiza unakuwa kucheka.
Uko sawa.
Haina shida.
Uko sawa. Lala kwanza mama zako.